Info Channel. Subscribe now.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana. Haya ni Nali na CJ Champion, hiyo inaitwa Take Me. Nafikiri ni Mtanzania akiwa mshirikisha Uganda, eh? Na tunaye hapa meneja bila shaka, si ndio bwana TAJI LIUNDI?
Ni sahihi kabisa.
Karibu sana.
Asante kaka Khalid, ni heshima kubwa sana.
Haikuwa kazi sasa, haikuwa kazi kubwa sana kumpata huyu jamaa wa Uganda.
Haikuwa kazi kubwa sana kwa sababu alikuja hapa mwaka jana kwenye tamasha la sanaa na mimi nilikuwa MC. Tukafurahiana kazi.
Tamasha lile la sanaa la festival.
Yes, ilikuwa ni kuna jina linanitoka.
Si hii festival ambayo ilifanyika uwanja wa Mkapa hapa nje kwa viwanja vile.
Ilifanyika hapa uwanja wa nini wa Mkapa hapa exactly, ndio. Kwa hiyo tukasalimiana, alafu kwa bahati nzuri tukakutana Afrika Sana, yeye anatafuta wali, mimi natafuta chips. Kwa hiyo tukawa marafiki. Kwa katika kuzungumza na nilikuwa na msanii wangu, basi aliporejea nchini alipokuja tena hapa nchini mwezi uliopita, tukaanza kufanya kazi.
Mlikutana Afrika Sana, tafuta wale unapenda sana chips bila shaka.
Nadhani mwaka jana nilikuwa sijaanza diet.
Sasa hivi umeanza diet.
Yani vibaya sana.
Diet wasema ina shida sana.
Sana discipline kaka. Discipline inahitajika kubwa sana yani. Kuacha kula sukari, kuacha kunywa soda, vitu vya mafuta, vitu vya wanga, vitu vyote vitamu vitamu unaviacha.
Sometimes
Inabidi utafute vitu ambavyo havina ladha sana.
Ni mateso lakini haya.
Ni mateso lakini faida kubwa sana. Yaani unajiona kabisa kwamba umetoka katika hali ya kusinzia ama kuzubaa, unakuja kujikuta unakuwa ni mchangamfu sana wa akili, unakaa macho muda mrefu.
Okay.
Yeah, ni kitu kizuri sana kuwa na nidhamu ya kutunza mwili wako.
Kabla ya kufika kwenye diet, nafikiri ungeweza kutoa ushauri kwamba mtu asikaribishe kabisa unene.
Ningeshauri hivyo sana. Jaribu kuwa na mwili ambao unaumudu na kweli usiwe na unene au nyama zembe. Mimi nilikuwa mwanamichezo sana, yani nilikuwa kimbaumbao sana.
Sometimes unatamani mwili wako wa zamani.
Yeah, nautamani sana kwa sababu nadhani ningefanya kazi kwa kasi zaidi, kwa muda mwingi zaidi na kwa labda kwa ari zaidi.
Nali ni msanii pekee kwako ama kuna wasanii wengi zaidi?
Nali ni msanii pekee kwenye lebo yangu naita Masters at Work. Na ndani ya Masters at Work nilianzisha mradi unaitwa Pamoja Project, ambapo nilikuwa natafuta vipaji. Tuseme hii ni tangu miaka miwili iliyopita. Nikasema ngoja nirudi kwenye Bongo Flava. Ndo nikaanza kutafuta vipaji, naangalia vikundi, naenda kwenye makumbi mbalimbali, nikamuona siku moja ana perform kama dancer, lakini alikuwa ana perform na kijana ambaye namfahamu. Na in fact yule kijana wakati anataka kuperform akawa ananiambia mimi nahitaji mtu awe na dance nyuma yangu. Kwa yule binti akasema mimi na dance. Kwa hiyo nikawaona wote wawili. Baada ya pale akaniambia mimi naimba. Kwa hiyo akaanza kuniletea nyimbo zake. Nikaona ana kitu fulani. Nikalipia hela aingie studio, nikampa wazo. Akaenda akaniletea ngoma ambayo mimi nikaipenda sana. Nikasema mbona uimbi kama underground kabisa. Kwa hiyo kuanzia hapo basi huu ni mwaka wa pili sasa tupo pamoja. Sasa yeye ndo amekuwa meneja wa huo mradi wa Pamoja Project. Na hata ninavyozungumza hivi sasa yupo studio wanasuka ngoma na wasanii watatu wanne wa kike. Kwa hiyo tumepata wasanii wengine 12 baada ya yeye.
Kwa nini Pamoja Project?
Pamoja Project kwa sababu wasanii wengi wana tatizo la kwamba wakimaliza kazi, tuseme hapa ingekuwa studio, tumegonga ngoma nzuri sana, tunaamini hivyo. Tatizo kufikisha kwenye vituo vya radio, au kama una video umeiandaa kwa uwezo wako kuifikisha ipokelewe iweze kupigwa. Kuna ushindani mkubwa sana kwamba kazi zipo nyingi sana. Pili, mazingira ya upokeaji, nadhani sijui watangazaji sasa wanakuwa wanachoka kwa sababu kazi zinakuja nyingi. Unaweza kaa siku moja unakuta wasanii 10, 20.
Kibao yani.
Kwa hiyo ule uzingatio unakuwa mgumu sana unless uzingatie kwa namna nyingine ambapo inabidi muonane, ujiongeze mtu. Kwa hiyo vijana wanafanya kazi katika mazingira utoe kidogo.
Utoe kidogo hivi.
Vijana wanafanya kazi katika mazingira ya kujiwezesha, lakini yanazidi kuwa na changamoto pale ambapo inabidi.
Shughuli.
Kwa hiyo Pamoja Project nimeona niwe na brand au nembo ambayo itakuwa ni ya mfano, yani jinsi gani. Kwa mfano leo wimbo unaorekodiwa ni wa msanii mmoja, lakini wasanii wa kike wote kwenye Pamoja Project wamekwenda kumsupport kwa sauti na kwa kutunga. Sasa hiyo ni kitu cha muhimu sana, unaona kwamba wasanii wanaweza wakashirikiana.
Kwenye kutafuta melody nini?
Kutafuta. Alafu mimi kwa upande wangu kama hivi nimealikwa kwenye vituo kama hivi na nahojiwa sana kuhusiana na masuala ya Bongo Flava hivi sasa, na nafasi ya kuchukua ile kazi ya pamoja na kuifikisha kwenye media na kuomba wazingatiwe, lakini pia na wengine.
Mm. Mm. Mhm.
Na baada ya hapo tutakuwa na tamasha tarehe 26 Disemba, tamasha la ndani ambapo waalikwa ni nyinyi waandishi wa habari. Kwa sio la kulipia, lakini nataka kuonyesha kazi ambazo tumeziandaa katika hii miezi miwili ili muweze kuelewa vijana wanapitia nini na jinsi ya kuwasaidia.
Okay. Umefanya. Mm.
Kwa hiyo utaiona Pamoja Project.
Sawa sawa, Taji Liundi, MC Taji Liundi, mdau wewe wa sanaa, na cheo gani kingine tunaweza tukakupa hapo ama wadhifa gani mwingine?
Sipendi sana sifa, ni mtu napenda maendeleo ya vijana.
Mm.
Hiyo labda cheo ndio hicho ambacho.
Uliwahi kuwa DJ
Yes, nimekuwa DJ na nilifundishwa na marehemu Rankim Ramadhani wakati niko Radio 1.
Ranking wakati huo?
Yes. Lakini kuwa DJ wa radio.
Mm. DJ wa radio, lakini ushakuwa pia vile vile mtangazaji sana.
Yes, hiyo sahihi kabisa na hata
Unakumbuka kidogo enzi hizo mambo yalivyokuwa?
ndio, kwa sababu nilikuwa pia mkuu wa TBC International hapa kwa miaka kama 4 hivi nadhani. Kwa hiyo waajiriwa wengi wa kituo hicho ni ambao wamepitia kwenye usaili wangu mimi.
Okay.
Kwa hiyo nakumbuka nimekuwepo Radio 1, nimekuwepo Radio Free Africa, Clouds Radio, hapa TBC, UFM pia vile vile ya Azam.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kweli mimi ndio, mimi ni mdau mkuu sana mwanzo kabisa yani, ndio.
Oh, hadi UFM pia ulikuwa bila shaka mwanzo mwanzo wakati naanza. Mm. Mm-hmm.
Yeah.
Wanasema maisha mjini lazima kuna uchawa kidogo hivi, kubeba begi la mtu fulani hivi. Ulipitia hizo?
Hapana.
Mm.
Bahati nzuri sikuwahi, mimi nimekuwa kiongozi muda wote na sijawahi kubeba.
Mm. Wakati mwanzo zile harakati zinaanza.
Hapana.
Mm.
Hapana, nimekuwa kiongozi muda wote yani. Kabisa. Yani kwa mfano sijasomea uandishi wa habari, lakini nilikuwa mtu wa kwanza kuwa na vipindi kwenye radio katika kituo cha kwanza cha binafsi.
Mm-hmm.
Na nilikuwa sio na kipindi kimoja, nilikuwa na vipindi viwili. Mtu ambaye sijasomea habari, sijawahi kutangaza.
Mm. Mm.
Nilikuwa na chombeza chombeza usiku, nilikuwa na DJ show.
Mm.
Vipindi vikubwa sana.
DJ show enzi hizo ilikuwa ni balaa kweli kweli.
Vikubwa. Unaona, kwa hiyo kutoka
Hivi na ile si ndio hata Abubakar Sadiki vile vile mko naye pale baadaye.
walikuja baadaye sasa, walikuja kurithi baadaye wakina Mike Mwagama, wakina Seba Maganga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa mwanzilishi kwa mawazo yangu mwenyewe, ubunifu wangu mwenyewe, tukasonga mbele.
Mm. Lakini unatoa sasa hivi wosia kwa watu kusoma kazi ambazo wanazifanya.
Na haswa sasa hivi ni muhimu sana.
Kulikuwa na changamoto kwako pia, ulikuwa unaiona?
Nilikuwa naiona changamoto ya kwamba mimi sijasoma na kidogo kuna unyanyaso wa kwamba wewe hujasoma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipokuwa naomba sasa tusome, majibu yalikuwa yanakuja kwamba tunajenga kwanza, nikawa naona inanichelewesha.
Mm.
Lakini kwa mazingira ya leo, media imepanuka sana. Media sio hivi tu, hata mimi naweza nikawa mtangazaji kwa podcast zangu kupitia internet.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inahitaji mtu ujiendeleze, ujifahamishe zaidi.
Mm.
Alafu kuna upande mmoja ambao ningependa kuwashauri vijana ambao wanapenda media, sio tu utangazaji, media management, yani utawala wa vyombo hivi ni eneo lingine tamu sana, kwa sababu kuna sheria mpya, kuna kuunganika na mitandao,
Mm. Mm. Na sheria hizo hizo zinataka sasa waandishi warudi tena shule hizo, wapate vigezo vikubwa.
warudi shule. Yeah, nadhani ile sio sheria kandamizi, ni sheria elekezi na ambayo italeta ufanisi mkubwa sana miongoni mwa vijana ambao wanapenda tasnia hii.
Yeah. Haujawahi kushawishika kwa sababu umekaa na wadau wa sanaa, haujawahi kushawishika kuigiza ama kuimba hivi?
Actually, enzi zangu za ujana kabisa nilikuwa naimba, nilikuwa naishi Zimbabwe, nilikuwa ni mwanamuziki kabisa, ni rapper.
Hata enzi zako hivi za ujana hivi? Okay.
Kwa nilipokuja nyumbani, kwa sababu nilikuwa natumia Kiingereza kule, nikakuta yani nilisita tu kupanda jukwani. Nikawa sasa ni mdau mtazamaji, ambapo Mwenyezi Mungu alipofungua milango ilinisaidia kuingia radio na kuwasilisha na kuwakilisha nilichokiona katika majukwaa Dar es Salaam miaka ya 87, 88.
Mm. Mm.
Kulikuwa na fukuto la vijana wana rap rap maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, Seaview, Ilala, na huwezi kuamini bana, miaka ile bana, kama mimi nilikuwa naishi Keko, kwenda Kinondo, Keko juu ambayo ni jirani na Keko Machungwa.
Mm. Okay. Mm. Chako ipi hiyo machungwa? Okay. Mm.
Una miaka labda 17, 18, kwenda Kinondoni, makaburini pale ni safari, ni ugenini, kwa sababu kulikuwa ni kweusi, yani kulikuwa ni hakujaendelea kama kulivyoendelea hivi sasa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kusema kwamba kuaga nyumbani na kwenda kwenye tamasha la Europe Bonanza ya marehemu Kim Magomelo, Lang'ata Social Hall.
Mm.
Hata nikikwambia wewe Lang'ata leo ni watu wazima tu watakuwa wanakumbuka kwamba ni FM Club baadaye ya Mzee Muta, lakini jina halisi la ukumbi ni Lang'ata.
Bora kwa najua hizo. Mm.
Alafu unakwenda mule ndani mpaka saa 9 usiku.
Mm.
Da, yani ilikuwa ni siku za yani enzi za giza sana yani. Hiyo ndio.
Zimbabwe ulikuwa umeenda kufanya nini?
Nilikuwa nimeambatana na mzazi wangu baba marehemu Mzee George Liundi Jaji, ambaye alikwenda kule kusaidia harakati, ilikuwa mwanzoni kabisa miaka 80, kwenda kusaidia harakati za kuweka katiba yao na masuala yao ya kisheria vizuri.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo yeye mzee ni mtaalamu wa masuala ya katiba na sheria. Kwa hiyo miaka ile mapema Watanzania wengi walikwenda katika sehemu mbalimbali, mahospitalini. Nilikutana na Watanzania wengi sana, wataalamu mbalimbali ambao walisaidia nchi kujiweka katika misingi ya utawala bora.
Mm. Hivi kipindi hicho ndo Zimbabwe ilikuwa imeendelea zaidi
Mwaka 80, oh, Zimbabwe ilikuwa Ulaya na nilikuwa nimetoka Ulaya.
kabisa, ndo nasema hiyo. Mm.
Kwa hiyo kuhama kutoka Uswisi, of course Uswisi ilikuwa imeendelea sana, lakini kwenda Harare Zimbabwe nilikuwa bado niko Ulaya.
Mm. Unaona sawa tu.
Seriously kabisa, hakuna tofauti kabisa.
Mm. Okay.
Yeah, kabisa yani hakuna tofauti kabisa.
Zimbabwe ile si Zimbabwe hii wanasema.
Na kweli nimerudi Zimbabwe, lakini kila mara nikirudi niko kwenye ndege transit naendelea sehemu nyingine.
Yaani haujakaa hivi kukata siku moja mbili ama kushuka hivi.
Sijawahi kushuka tena na mizizi mizito kweli Zimbabwe, lakini sijawahi kurejea.
Kumbe kusababisha uwe na mawazo tofauti na idea nyingi kuishi katika nchi mbalimbali, eh? Umesaidia.
Tembea uone, tembea uwe na ufahamu zaidi. Ukikaa tu sehemu moja, hata ukikaa tu mkoani tu
Peke yake.
hautaweza kuwa na maendeleo. Utakuwa una dhana na hisia labda na fikra za sehemu kutokana labda unavyoona picha na kadhalika, lakini ukitembea kwa kweli unapanua sana mawazo na maarifa sana sana.
Mm. Tunakugusa kwenye sanaa tofauti tofauti. Ulishawahi pia hivi karibuni kusikika kusifia hivi jitihada za Bongo Movie.
Ndio. Ndio.
Unafikiri ni nini ambacho kilikuwa kimekwamisha hapo?
No, I say swali pana sana, lakini nadhani kulikuwa na watu wachache wamehodhi na wanapewa fursa ya kuhodhi, kwa maana ya kwamba unajua sanaa lazima iuze.
Mm.
Na enzi za Kanumba ulikuwa kuna wasanii kadhaa ambao ndio walikuwa wanauza, lakini mwanzo wa utawala huu wa tano kuna hatua zilichukuliwa zikaondoa uwezo wa yule mnunuzi kwa wale wauzaji. Sijui kama mnakumbuka hilo swala. Watu wakaenda barabarani wakaandamana, tutoe DVD barabarani, tusionyeshe filamu za nje. Yule mtu akazuiwa.
Mm. Mm.
Na yule alikuwa ni, na hii inafanana na Bongo Flava, kwamba yule mnunuzi alikuwa ana kasma ya kutosha kukupa mzigo advance milioni 5, milioni 10, milioni 20 kutokana na star yako, kipawa chako.
Mm. Mm.
Ilikuwa inawasaidia sana wasanii kujiwezesha. Ilipoondolewa huo uwezo, na yeye ndo alikuwa ni distributor, yani msambazaji, basi wakaua soko, wakaua, yani soko likafa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa unapeleka wapi kazi? Bahati nzuri vimetokeza vituo vya kigeni ambavyo vina uwekezaji wa ndani.
Mm.
Naomba niseme tu DSTV kwa mfano, ambao wanapokea kazi kupitia channels mbalimbali ambazo tunazifahamu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile ikaja ikasaidia. Zuku kidogo nao wakawa wameibuka wamesaidia.
Wakaja hivi. Mm.
Sasa lazima uuze kazi ndio.
Hata na hata Azam pia hivyo. Mm.
Hivyo hivyo, kwa hiyo zimesaidia kiasi, lakini zimetengeneza mifumo tofauti na filamu zile ambazo tulikuwa tumezoea kuziona kila baada ya muda kujitokeza.
Mm. Yes, sasa hivi zimekuwa siri sana hii.
Zimekuwa series sana kwa sababu zimekwenda kwenye TV.
Mm.
Zimekwenda kwenye luninga. Luninga ina mfumo wake wa kuwakamata watazamaji na kuwasababisha wakae ndani au wafuatilie mlolongo mrefu, na ambayo pia ina pesa nzuri kwa wale ambao wanaandaa.
Kwa muda mrefu eh. Mm. Lakini kuna haja ya kuwa zile filamu moja tu hivi, kuondoka filamu nyingine hivi kuondoka.
Kuna haja na maendeleo yetu yanaturuhusu kwenda sinema, na kitu ambacho nimekuwa nawasisitiza sana, tengenezeni movies ziweze kwenda sinema.
Mm. Mm. Maana huwezi kupeleka series lote sasa sio.
Na hauwezi kupeleka sinema. Lakini pia nimekuwa nahimiza kwamba sinema zisiwepo mlimani peke yake.
Ah.
Sisi Watanzania wa kawaida tuwekeze kwenye kuandaa maeneo ambapo unaweza kuingiza watu 100 Na kwa mfano nikwambie Khalid, mimi na wewe tutengeneze movie yetu, sawa?
Mm. Mm.
Alafu tuisambaze kwenye kumbi 30 kwa siku moja ya ufunguzi.
Mm.
Mabibo, Temeke, sehemu fulani, huku na huku. Na tuwe tumefanya matangazo mazuri sana. Na tuwe tuna uhakika watu 100 kuingia kwa shilingi 10,000 kwenye kila ukumbi.
No.
Kwa hiyo yule msambazaji umuhitaji. Kwa hiyo nimeshatoa siri ya nini cha kufanya.
Mm. Na sasa hivi wanauza wenyewe wasanii.
Inabidi kwenda kwenye mifumo ya kidijitali. Na unaweza kwenda Boomplay, Mdundo,
Mm.
zipo nyingi, lakini kwa aina ya mziki unaotengeneza inawezekana kuna haja. Kwa mfano kama sisi tulivyotengeneza Take Me, ni makusudi kabisa ya kwamba tunataka kuteka soko sio la Tanzania lakini la Afrika Mashariki, na tupo katika kutengeneza mziki na Malawi, Mzimbabwe, Mburundi, Mkenya.
Mm. Na hiyo itasaidia kupata fan base wa nchi zao husika.
Ndio haswa kitu cha kwanza ambacho tunataka kufanya na Nali.
Nguvu za kumweka hapa nyumbani vipi?
Nguvu za kumweka hapa nyumbani, kama nilivyosema, soko limeharibika sana na limesababisha mazingira ya rushwa ama kuhonga.
Wanasema hiyo ilikuwepo tangu zamani, tangu enzi zenu hizo.
Hapana, hapana, hapana. Haikuwepo.
Nyinyi tena, nyinyi ndio madj wa zamani, ndio mlikuwa mnachukua kitu sana nyinyi cha juu sana.
Ilikuwa ni wasanii wangu tulipokaa kikao wiki iliyopita walisema tatizo limeanza na sisi wasanii na maproducer kwa kutoa shukrani, kwa sababu DJs, watangazaji, mlikuwa hata mimi mwanzoni nilianza, nilikuwa nakwenda studio kwa Bonnie Love kuchukua ngoma na kwenda kwa Master J, ndio Mawingu.
Mm. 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 Mawingu. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikienda kule, labda nikikutana na msanii ananijua, bwana wewe utagonga ngoma, ananipa shukrani.
Mm.
Kwa hiyo hiyo shukrani ikaanza sasa ndio kuenea. Badala ya mtangazaji na DJ kutoka, unakaa ofisini unasubiri.
Unatulia sasa.
Sasa unadhani nini kitatokea? Ingekuwa mimi nadhani kama sehemu rasmi ya ufikishaji wa kazi TBC FM kuna kiwango cha 20,000.
Mm. Mm.
Mimi ningelipa bila matatizo.
Mm.
Tena ningelipa vituo vyote kama kunalingana.
Kwa hiyo unatamani iwepo sasa hiyo rasmi.
Ya kwa sababu soko sio rasmi, kuna kitu kinahitaji kurasimishwa.
Mm. Mm.
Lakini kisiwe rushwa.
Hivi hata nje ndio wanafanya hivyo?
Nasikia katika bara la Afrika kwa sehemu kubwa, Uganda pia inabidi ufanye hivyo, ambapo tupo sisi.
Mm. Mm.
Lakini katika maeneo mengine ambapo kumeendelea, unachofanya kutoka nyumbani, unajiandikisha na nini na kampuni yako ya kusambaza mziki wako, basi unalipa tu huko, au unalipa ad space kwenye YouTube, kwenye Instagram na kadhalika.
Mm. Mm.
Ndio unaona Yemi Alade anaweza akaweka labda $10,000 na kila ukifungua Instagram huwezi kukosa kumuona.
Mm.
Kwa hiyo kwa nini umlipe mtu binafsi? Kwa hiyo teknolojia inasaidia, lakini kwa hapa nyumbani, kwa mazingira ya kazi zetu, si vibaya kama wale ambao wapo katika medani hiyo ya Bongo Flava na vipindi hivyo, kama kukiwa na hasma maalum limetengwa na radio inajua kabisa unaweza zimeachwa hapa 20,000 mara 100.
Mm.
Hiyo unajua ni hela nyingi sana.
Mm. Yes, ni hela nyingi sana. Hapa tukibaki hapa itakuwa shughuli itakuwa mada itakuwa ni ndefu sana.
Lakini natumaini kwamba tuliyoyazungumza yamechangia vizuri.
Yes, yameeleweka. Unapataje deal la kuwa MCs katika shughuli kubwa hivi?
Nimejijenga muda mrefu zaidi ya miaka 10.
Mm.
Nilianza kuwa MC wa harusi bila kupenda watu, lakini wanataka sauti, wanataka labda nidhamu ya namna fulani au uendeshaji wa namna fulani.
Mm. Alafu hizo zipo hizo, mtu anakuambia kuwa MC bana nini nini, saa nyingine upendi hivi eh?
Exactly, nafanya, jaribu.
Mm. Mm.
Tatizo mwanzoni ni kujiamini kwamba unaweza kufanya, lakini watu wanaona kipawa chako fulani.
Mm.
Kwa mfano wewe una muonekano, una sauti nzuri, pia una heshima ya kujulikana.
Mm. Mi nimesha haki ya Mungu nafuatwa na watu wengi. Kwa nini uwe MC?
Fanya, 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 kwa sababu
Nikatiza hivi Mlimani City, jamaa mmoja anafanya kwa kampuni ya ndege bana, wewe si Gangana be bana, mimi nina shughuli yangu bwana, si unafanya MC? Sasa mimi sifanye MC.
fanya, fanya. Njoo kwangu nikupe miiko, nikupe ratiba, nikupe mwelekeo, utakuwa MC mzuri. Alafu utajikuta kwamba kwa muda wako wa huru, kama jana hivi unaamkia kipindi leo, hauna kazi jana labda hapa TBC, umefanya UMC, umepata hela yako nzuri 1,800,000, hautakuwa una usumbufu ofisini na mabosi wako wakuweza kukuelewa vizuri.
Mm. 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 Yes, of course.
Unakuwa unajenga mahusiano na watu wengi sana ambao wanaweza kuwa nani.
Na hapo kwenye kueleweka vizuri, unaweza usieleweke vizuri sasa.
Well, sasa ndio mimi kama mkuu wa vyombo vyote vya habari nilikuwa nasisitiza kwamba we taja wale wateja wote wakubwa mimi nafanya nao kazi, nipeni fursa nifanye nao kazi, lakini biashara nitawaletea.
Ikawa shida hiyo. Mm. Mm.
Kama hawakuelewa basi, lakini mimi nilikuwa ni Lazima umchukulie mtangazaji wako kama ukijua rasilimali ya mtu na ujuzi wake.
Nafikiri na hizo ndio faida nyingine, kwa sababu hauna thamani ya kumlipa mtu ambacho unaweza.
Haiwezekani.
Kwa hiyo muache afanye vitu vingine saa nyingine.
Ndio maana mimi nikaacha. Ndio maana mimi nikaacha.
Okay.
Nikifanya kazi kwa mwezi mzima nikipata milioni 10, wewe hapa TBC hakuna namna, Wasafi hamwezi kunilipa milioni 10. Lakini ningependa kufanya kitu ninachokiweza kwa sababu naelimisha na ufahamu mkubwa sana wa mambo, naweza nikawaleta watu wa maana sana.
Alafu saa nyingine hiyo inafanyika nje ya muda wa kazi.
Unafanyika muda wa nje ya muda wa kazi, lakini pia hata kama una shughuli saa 1 hadi saa 6 mchana, unaomba ruksa, ukija kazini unapiga kazi. Siku hizi taaluma ya kazi, rasilimali, mambo sio ya rasilimali watu, humpimi mtu kwa masaa 8, unampima mtu kwa ufanisi, kwa project aliyofanya, malengo aliyojiwekea.
Kwa utendaji wake.
Teknolojia inasaidia, lakini lazima wanatofautiana kwa kuto kujielimisha, kwamba hata wewe rafiki yangu ukifanya kazi hapa mpaka jioni unachoka, huduma yako inazoroteka, na kila bosi anatakiwa aelewe hicho.
Mabosi wanatofautiana, mabosi wanatofautiana sana. Yes. Naamini mabosi watakuwa wameelewa.
Amen.
Yes, mabosi wengi naelewa. Bosi wangu pia vile vile ni mwelewa kabisa yani. Naamini hivyo.
Naamini kabisa hivyo.
Yes. Maisha kuna kupanda na kushuka, kuna kusaidiana, hususan mtu ametoka from nowhere huko amekuja Dar es Salaam, kijana huyo ana kipaji fulani, mwingine hata hana kipaji, utendaji ndio utamgundua kwamba baadaye hivyo, lakini panahitaji kushikwa mkono.
Ndio. Sawa. Lazima, lazima kubebana.
Unafikiri vijana wanasaidiwa hivi?
Mimi nikikwambia vijana ambao nimewashika mkono kuanzia wakina Salama mpaka wakina Dan Chibo, watangazaji wa TBC International, Zuhura Yunus Abdalla yuko BBC.
Yaani kuna watu yani mpaka sasa hivi wanazeeka.
Mimi ni mshikaji, mimi ni mshika mkono.
Hata Salama ulimshika hivi.
Yes, mimi ni mshika mkono. Na jeshi langu kubwa sana la ambao nimewashika mkono. Na hata walio studio leo wasichana na ambao watakuwa studio Jumanne wavulana, wote nawashika mkono. Nimeshalipia kila kitu. Na huyu ambaye nakutana naye nalipia nyimbo zote 12 kuziweka kwenye digital platform.
Unajivunia saa ingine wanachokifanya hivi.
Najivunia sana kwa sababu najua nainua kitu ambacho kinastahili na ni bidhaa ambayo inahitaji kuliwa na Watanzania wapenzi wa muziki wa Bongo Flava.
Mashindano ya Miss Tanzania mwaka huu yamekuwa yamebadilika kidogo.
Ndiyo imebadilika.
Na nimeona uliposti hii kama kutoa support.
Ndiyo nimepost hiyo, ndiyo huyu hapo ni mtoto wa Tayana ambaye alikuwa yuko Clouds na ni mmoja, ndiyo mmoja kati ya wanafunzi wangu Tayana.
Bwana huyu ni mtoto Tayana. Miss T.
Sasa kabisa yani.
No.
Ndiyo nimepost hiyo na yamekwenda virtual kwa maana ya kwamba imebidi yafanyike online kwa sababu ya hali ya dunia ilivyo hivi sasa, kukusanyika na wao wana taratibu zao ambao wanasema hata hapa Tanzania wasingependa, inabidi ifanye hivyo.
Bwana. Hata dunia pia wanafanya hivyo.
Tutaangalia kwenye mitandao.
Bwana Tayana kumbe katoa piskali hivi.
Peace kali si mchezo, na ana akili sana huyo mtoto.
Si mchezo.
Yani anaweza kuwa mtangazaji, anaweza kuwa mtangazaji kwenye TV.
Anaonekana.
Bado kijana sana.
Tutafanya mpango Tayana pia namtaka. Tufanye mpango Tayana ili aje.
Nakupa namba yake ya simu, mimi ni muunganishi mzuri sana.
Ili tuje kuzungumza hapa. Una watoto ngapi?
Sawa kabisa.
Naona huyu ni mtoto wako huyu.
Oh yeah, huyo ni kidume changu, huyo ni firstborn wangu. Mimi na watoto 6 kaka, nimejitahidi na nitaangalia kama nitaweza kuendelea.
Utaongeza hivi kama wawili watatu hivi.
Yes.
Upate timu ya mpira hivi.
Nipate timu ya mpira hivi au kaji army fulani kama Master T.
Huyu ndio mtu wa kwanza huyo, eh?
Huyo wa kiume nampenda sana, yani ana nidhamu sana yani.
Ni wa kwanza, mbona anaonekana mdogo sana?
Wa kiume hapana, ni wanne.
Nataka niseme mzee umetoa mfululizo nini ile?
Ndio. Walikuwa walifululiza mabinti.
Weekend sometime unakula bata hivi, fulani hivi. Na huyu ni nani huyu?
Huyo Nali nilikuwa namfundisha kuogelea.
Ni msanii wako? Ndani ya pose moja kwenye kuogelea. Acha mambo yako bwana kaka Taji bwana. Mama watoto akiona hizi shida hii.
Anaogelea kama samaki sasa hivi.
Hakukuwa na shida hivi.
Hapo nilikuwa napongezwa. Hiyo ume screenshot.
Nime screenshot video.
Lakini video ukiangalia ndio utaelewa kwa nini alikuwa ananipongeza.
Bane, pose moja la msanii wako kwenye kuogelea kwenye maji.
Unajua kaka, yes.
Wewe mzungu sana wewe.
Sasa ndio ni mzungu sana, si nimekuambia nimetokea Ulaya.
Mama watoto akiona hii haina shida.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kaka yangu, wewe ukiamua kuwa umeingia kwenye entertainment, usijibane.
Ujiachie.
Jiachie. Huwezi kuwa comedian alafu unaogopa kutoa vichekesho.
Kuchekesha.
Kwa hiyo ni maisha niliyoyachagua, ni maisha ambayo yananilisha, ni maisha ambayo yananiweka katika jamii na jamii inanipokea. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida sana. Mimi nimewafundisha watu wengi sana kuogelea, wakina, naweza nikataja majina ya watu wengi sana, wanawake kwa wanaume, watu maarufu.
Kama ni mwalimu wa ufundishaji wa kuogelea.
Mimi nakufundisha kuogelea ndani ya dakika 10.
Na hatua zangu 10. Kila hatua ukiweza kufanya ndani ya dakika moja unaogelea. Na sijui watafute watu watakwambia Taji anajua sana kufundisha kuogelea.
Bana, Mzee Chris, unaweza kuogelea?
Kwa hiyo kuogelea.
Unapiga piga miguu kule chini hivi. Hiyo kuogelea ukazama.
Sasa ukishaweza kuogelea picha kama hizo utapiga sana. Msinionee gele bwana.
Pala utata hapa.
Bana utata.
Ah, shida.
Unajua lazima, yani sisi ni kama mume na mke kwa kweli. Kila kitu anachokifanya, maisha yake yote yako centered around kazi ambayo tunaifanya.
Vipi kama mume na mke? Wewe hauna mke?
Ninaye mke, lakini tumeoana mimi na huyu kimziki, kikazi ya kabisa.
Kikazi hii. Mke wako hajawahi kukuuliza ukaribu wako na Nali?
Anafahamu, anaona, anasikia. Yani mimi sasa hivi sionekani na mtu mwingine yote, naonekana na huyu hapo. Kwa hiyo
Hakuna nyingine la ziada zaidi ya kusimamia kazi tu.
hapana, hakuna la ziada, tunafanya kazi. Ndio nimemwimbia wimbo Mae.
Sponsor niachie bai wangu. Taji samani, nataka niulize swali moja hivi. Niliwahi kusikia, I'm sorry, lakini niliwahi kusikia hiyo story.
No, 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 uliza, mimi niko wazi.
Sijui ni wewe ama ni nani, kwamba kibahati mbaya hivi nafikiri wakati wa wenza kukua, sijui sina uhakika kama ni wewe, kwamba mama aliweka sumu watoto wote.
Sasa sikiliza Halid. Halid, ngoja mimi nikwambie kitu kimoja, mimi nikufundishe kitu kimoja kuhusu utangazaji. Uliza swali.
Ni kweli kwamba yani kwa sababu sikuwa na uhakika kama ni mtu mwenyewe ni wewe.
Basi usiseme bahati mbaya. Hiyo mimi nitakwambia. Wala usiwe na excuse.
Ndio maana nasema ni samahani.
Mtu ambaye anamheshimu mtangazaji anamjibu anavyomuuliza. Kwa hiyo be straight na don't worry about it.
Okay. Sawa sawa.
Unasemaje Halid?
Mama aliweka sumu watoto wote.
Hilo swali zuri sana. Ni sahihi kabisa. Unaona? Safi kabisa kakangu. Ndio, kwa maudhi.
Tupe kidogo hiyo.
Okay, kiufupi ni kwamba baada ya ndoa na mzee alikuwa yuko nyota inayopaa, kwa bahati mbaya akaipaisha sana kwa haya ambayo tunazungumza ya ujana, na akapata mtoto kabla ya mimi kuzaliwa ndani ya ndoa. Ilipokuja kugundulika kwa miaka kadhaa haikuleta amani ndani ya familia. Unaweza kuimagine kwamba umemuoa mke wako alafu anakuja kugundua ndani ya ndoa, ndani ya miaka miwili wewe una mtoto nje. Ina maana kwamba heshima ya ndoa inakuwa haipo. Hakuvumilia mama. Baada ya muda fulani akaamua basi ngoja niondoke na wanangu.
Kwa mama alijua.
Mama alijaribu lakini aliwaiwa. Unajua wakati anatugea ile sumu, wenzangu wakaanza kutapatapa haraka sana. Akapanic kuona watoto wake wako katika hali kama ile. Unajua unapata ukichaa, unatenda kitu cha kichaa, alafu akili yako pia sane, unasema timamu inagongana na ukichaa wako. Yale mayowe yakawaleta watu.
No.
Yeye akashindwa kunywa. Mimi nilikuwa muda huo saa 9 saa 10 nataka kwenda kucheza mpira nje na wenzangu, na wameshaanza kupanga timu. Unajua ilivyo siku umetumwa alafu watu wanapanga timu mtaani.
Ai bana, mpira unakuwa ai mpira ni noma.
Na una miaka 7.
Mimi kwa siendi sometimes siendi hata anakwambiaje?
Na wewe ni Sunday Manara.
Nilikuwa siendi hata madrasa sometimes. Siendi, yani.
Kwa hiyo akinipa hivi nilikuwa napiga puff za uongo na mwaga. Alafu ni kinywaji ambacho nakipenda, lakini siku mimi nilikuwa nakimwaga.
Ilikuwa ni soda ameweka.
Ilikuwa ni soda.
Okay.
Na nilikuwa namwaga, kulikuwa na ua pembeni yangu. Unajua Mwenyezi Mungu anapanga kila kitu.
Yeah.
Kuna ua pembeni yangu na mwaga, anahangaika na wenzangu watatu, binti wawili, mmoja mtoto mdogo. Sasa anavomwaga vile mimi nakunywa kidogo sana. Although iliniathiri kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kwa miezi kadhaa nilikuwa niko kwenye koma.
Da.
Lakini mimi ndio niliyetoka pale. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, alikuwa na mipango yake mpaka nimefika leo. Kwa yote niliyofanya, nilibaki peke yangu.
Kwa hiyo ulibaki peke yako sasa he.
Mama naye aliishi, na baada ya miaka kadhaa na mimi kuwa mtu mzima nikaomba nije nirejee kukaa naye, na niliishi naye na nilimtunza mpaka nimemzika.
Yes. Na akaa salama tu.
Ndio.
Alirudi salama katika hali ya kawaida.
Yeah. Yeah.
Da, pole sana Taji. Na uzoefu huo mani mwingine, nilikuwa nakula siku moja hivi nikaambiwa hivi.
Asante. Nashukuru.
Sasa sikukumbuka kama ni Taji ama ni nani, lakini nikasema ili swali nitakuja kuliuliza hewani hivyo hivyo.
Nadhani watu wote wanaosomea sheria wanapitia hiyo kesi, kwa hiyo inaendelea kuishia kwa maamuzi yake na matukio yake ni somo zuri.
Wanawezekana. Ah, kesi yako ipo kwenye mafaili mbalimbali. Ah, una kitu. Ndio maana bana, wewe bana endelea kuogelea. Kula sana raha.
Brother.
Nilipewa nafasi adhimu duniani hapa.
Kula sana
Amen.
Taji Liundi. Sawa. Kuna kingine uliandika kwa uchungu mkubwa sana. Bila shaka hivi mambo haya kwenye media.
Ndio.
Yes, uliandika haya mambo bwana, nikasema hili nalo ni la kuzungumza.
Sawa sawa.
Yes. Ni kwa kifupi, hii ilikuwa kama mdau na meneja muziki, ushauri wangu wa kwanza kwa Diamond na himaya yake ya Wasafi na Walk the Talk, kufikisha kazi za msanii hapo ni shida. Ukipokelewa kazi, yani ni kama hizi inavyokuwa ugumu kupeleka kwenye hiko kituo hiko.
Ule ugumu wa kufikisha kazi, ndio, ndio.
Hiyo inarudisha sana jitihada nyuma, lakini ukasema si peke yake, ukataja na baadhi vingine. Hiyo dawa ni nini?
Ndio, ndio.
Ama ndo kile ile sheria ile ifanywe hivyo?
Okay, dawa ni hii hapa, na nilimwandikia Babu Tale pembeni kwa sababu Babu Tale aliibuka hapo.
Maana kuna kipindi umechat chat ukamwambia ni check DM.
Sawa sawa kabisa. Babu Tale nilimwambia kwamba mimi matarajio yangu Wasafi ilipoanza ilikuwa ni kwamba hatimaye mwanamuziki ataelewa tasnia na kuweza kuwasaidia wenzake. Ngoja nikupe namba. Tulifanya namba na filamu kwa haraka haraka sana. Kuna vijana wangapi wanaopenda mziki huu wa vijana katika nchi 10 zinazozunguka Tanzania?
Wanaopenda kufanya ama kufuatilia?
Kuanzia Ethiopia, wanaopenda mziki, yani mashabiki.
Wapo wengi sana.
Tunazungumzia namba mpaka milioni 280.
Yes.
Twende turuke mpaka Afrika Magharibi, Nigeria. Ni nchi ya watu zaidi ya bilioni nzima, 800 bilioni nzima, Afrika nzima. Unadhani kwa nini wasanii bora duniani ni wasanii labda 5 au 6 kutoka Nigeria? Kwa sababu ya ile idadi ya watu wao wanaokula bidhaa inayolishwa na wale wasanii. Alafu pia wapo wengi sana duniani hao bilioni ambao wanaendelea kukuza utamaduni unaoletwa na Afrobeats, na sasa Afrobeat World mimi naita hivyo. Na ndio maana hivi sasa hata kwenye mitandao yetu wasanii watatu wakubwa ni Davido, Burna Boy, Wizkid, Davido. Alafu anakuja Diamond wetu. Tunaye mmoja. Hapo bado kuna wasichana wale wa Nigeria. Alafu ndani ya Nigeria kuna wasanii wakubwa ambao hatuwasikii kwa sababu wanapiga mziki ambao ni wa kiasili zaidi.
Hawasikiki.
Lakini mabenki na nini yanawadhamini, matamasha yanakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo wana wasanii wakubwa wa ndani na wasanii vigogo wa nje. Sisi tuna Diamond mmoja. Solution ile Diamond kuelewa kwamba ana ushawishi kwa vijana zaidi ya milioni 280 katika eneo hili, na kila msanii ninayezungumza naye Malawi ananiambia hii video ya Take Me inaonyeshwa Wasafi, sisi tunaona Wasafi, mbona hatuioni video yako? Zambia, Zimbabwe, Afrika Kusini, Burundi, Rwanda, Uganda, kote wananiuliza unaweza tukitengeneza ngoma itafika Wasafi? Hapo jibu limeshapatikana kwamba matumaini ya watu wengi sana, na wakiangalia maisha na mafanikio yake ni kwamba wakiweza kupata na mguso wa pale basi wametoka. Sasa kwa nini Diamond utajiri wake asiuongeze kwa kupata vipaji vya Kitanzania vya kuweza kuvieneza? Ikawa ni empire, Wasafi Empire. Na nimewapa hilo pendekezo, nikamwambia kama mngependa kupata meneja mwingine ambaye atakwenda kwenye hizo nchi na kueneza usafi, basi nitakuwa tayari kwenda, lakini lazima tuwe na mpango maalum wa Wasafi Festival kuwa katika nchi zaidi ya 10.
Haikuleta shida kwako mrejesho labda ukiacha mbali Babu Tale?
Sijajibiwa. Mheshimiwa anaapishwa. Labda siku moja atanijibu. Lakini kimsingi nimeshampa idea na hapa nimeielezea. Nitasikia siku moja linafanyika kama ilivyo kawaida wa Tanzania. Wewe umeleta wazo, watu wengine wanaondoka nalo. Watasema tulikuwa tuna mipango hiyo.
Na ile ilikukamata ilikufika hapa. Maana kuna mwingine alisema kwamba kwa nini usimfuate DM?
Imenifika hapo kwa sababu ndio, kwa sababu unaona sasa watu wanaojibu ni watu ambao nao wanaudhika na sio wasanii, ni wasikilizaji. Wanasema tumechoka kile vitu vile vile kila siku, lakini dhana kuu ni maendeleo ya vijana. Mimi naamini Bongo Flava, narudia kila radio nasema Bongo Flava imeokoa kizazi cha vijana wa Tanzania tangu miaka ya 90.
Kwa kiasi kikubwa sana.
Kikubwa sana. Ndio maana wataja Wachawa, Media Army, sijui taja nini, Amri the Business, kina Jozi wako Kigoma, bla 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 bla.
Yes, kina Amri ana Sasa ingia anasambaza mwenyewe kwenye bodaboda vile, vituo vya bodaboda.
Exactly, ndio mziki unavyofika sana sana sana.
Ni mshikaji tu, msanii unamfuata yule jamaa kule, anachukua anapeleka kwa.
Anapeleka, ana vijana wake anawaajiri zaidi ya 50. Hii kazi ikiendelea, Amri atafika mbali sana. Sasa mimi ndio napenda hicho, nione vijana wanasonga mbele. Mimi maisha nimeshayaishi, unaona nayaishi.
Na sasa hivi una 50.
Yes, na miaka 50, yes.
Umegonga hapo.
Na nikiondoka bila kuzungumza haya, nani atasema sasa? Nani yuko katika hadhi kama yangu kitaifa wa kuweza kufikisha haya mbele? Kwa hiyo serikali isikilize, Diamond na wengine wadau wote wasikilize. Manufaa yapo si kwa kubana, manufaa yapo kwa kufungua Bongo Flava yetu hii ikawa ndio mziki wa dunia.
Taji, tuna mambo mengi sana lakini muda nao umekuwa si muda.
Nashukuru.
Labda tupokee simu moja tu hivi.
Okay.
Yes, kwenye 0222860770 au 0222860772. Piga simu kwa sasa hivi uweze kumuuliza Taji Liundi hapa swali lolote kwa kile ambacho umekisikiliza kuanzia mwanzo mpaka muda huu hapa 0222860770. Watu wangu walali kabisa. Habari ya kwako?
Halo?
Habari ya kwako?
Naitwa Abdallah Jitihada natoka Kiwalani.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdallah Jitihada Nusra.
Hatukupati vizuri sana yani hapo ulipo usikiki vizuri sana.
Yeah, yupo Kiwalani lakini simsikii vizuri.
Naitwa Abdallah.
Hebu labda endelea swali lake, na si kama Mgama Wagama.
Hebu jaribu kuuliza swali tuone.
Nasema kwa kweli kijana, nimekukubali sana blaza, kwa kweli uko vizuri na unafanya muziki mzuri sana blaza. Kwa hilo nakubali sana na ningeomba. Halo?
Nakusikia. Jamaa yupo lakini sasa mimi nafanya muziki mzuri, labda alijua wewe ni msanii.
Nadhani anakuzungumzia wewe unapiga mziki mzuri au mimi ndio nafanya mziki mzuri?
Mwingine huyo hapo kwenye line. Hello.
Ali Gangana.
Habari ya kwako bosi wangu?
Safi, habari za studio.
Nzuri kabisa. Unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa wapi muda huu?
Swaiba wako Ali Moto
Ali Monte Muheza, Tanga hiyo Bombani.
I say.
Bombani.
Watembelea hawa kaka.
Au si inabidi niwatembelee siku moja.
Kabisa.
Una lipi la kuongea hapa na Taji Liundi?
Mimi ujue kuna wasanii wadogo wadogo na maana wanakosa ule, yaani wanakosa yani mtu ambaye wa kumuongoza, una maana hana uwezo wa kwenda kurekodi wapo, yani vijijini mimi nawaona, na maana anaishia wenyewe kuna nini kurekodi wenyewe kidogo basi. Kwa hiyo je, kama watu kama hao ameweza kuwasaidia, ndio mimi napenda mueleze swali kama hilo.
Haya, sawa, hamna shida Ali Monte.
Haya.
Sawa sawa.
Haya. Bila shaka ndio unachokifanya hivyo.
Nafanya hivyo na Disemba hii tarehe mosi tunazindua hiyo Pamoja Project ambayo sio tu kwamba tunarekodi mziki, lakini tunafundisha nini unatakiwa ufanye hata kama ukiwa Muheza Tanga na kuna studio karibu, nini uweze kufanya sasa mziki wako kuweza kufika. Na nimetoka kuwa muasisi wa Bongo Flava, sasa nakuwa ni mwanaharakati wa Bongo Flava kurejesha heshima na mfumo stahili, ili yule wa Muheza Tanga akishamaliza kurekodi anaweza akapitia kwangu mimi nikampa nyenzo zote za wapi aende, labda pia kwa gharama nafuu na pia kwa mafunzo. Kwa hiyo Pamoja Project itakuwa ni sisi wote kwa pamoja tunafundishana jinsi ya kukuza hiki kitu. Hatutafanikiwa kama wadau wakuu kama Diamond ambaye namzungumzia na media zake na media nyingine hata TBC, na hasa hakuna sehemu ambapo hiki kitu kitafanikiwa kama kwenye shirika la utangazaji la taifa. Mimi nakwambia kama sekta binafsi itashinda, chukueni nyinyi ili jukumu. Unaona kama hivi Muheza mnakwenda kila sehemu Tanzania mnaenda, basi jukumu la kuhudumia umma kiburudani kwa vijana wetu huwa mara nyingi nafikiria basi lije TBC Taifa.
Okay.
Na mwena Bongo Flava kwenye TBC Taifa. Kipindi maalum TBC Taifa.
Kipo kule.
Kipo kule.
Kipe.
Basi tukiongezee bidii, tukibrand, tukiweke kisasa zaidi. Unaona, kabla ya kuja hapa tuwe na poster, tunazurusha Instagram account nzuri, Facebook. Nakumbuka hayo mambo nilifanya, nilisukuma sana nilipokuja hapa TBC.
Safi sana.
Ilichukua muda kidogo, lakini tufanye mambo kisasa, mtashangaa sana taifa, TBC Taifa inasaidia taifa la vijana.
Lakini mambo yanakuwa sawa. Kalamu hapo, peni na karatasi, mpe neno moja hapo, mwandikie neno moja mama mkwe. Moja.
Mama mkwe.
Tunamaliza hivyo.
Aha.
Mama mkwe.
Nimemaliza.
Baba mkwe, shikamoo.
Shikamoo.
Umekubali? Amekuzalia faraja, amekuzalia bomu.
Juu yake yeye mwenyewe kukubali shikamoo.
Shukrani sana brother.
Amen, asante sana.
Kila la heri.
Asante sana. Mtangazaji mzuri sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.